Kwa majina naitwa Leticia Salehe Maganga tokea Kigamboni.
Una shuhuda ngapi?
Moja, namshuhudia huyu mume wangu ameugua toka Januari mpaka sasa.
Akawa sasa anaumwa nini?
Tulienda hospitali tukapima vipimo vyote, hana ugonjwa wa aina yoyote. Nikaendelea kuja naye hapa kwenye maombi. Jana tulifika saa 8 mchana, akakutwa na hali kama ya kifafa hivi. Baada ya hapo akaanguka, akakakamaa, akafa kabisa. Kila nikigusa mkono, kifua, amekata moto kabisa, hapumui kabisa na ni wa baridi kabisa.
Hapumui kabisa na ni wa baridi kabisa. Ehe.
Baada ya maombi na
Ehe. Kwa manake sasa pale akawa amekufa kabisa, hapumui na ni wa baridi.
amekufa kabisa, hapumui na ni wa baridi.
Sasa ukaamua kuingia sasa katika maombi.
Nikaingia katika maombi, nikatumia mafuta ya mwezi wa 11 na maji ya mfuniko mweupe.
Sawa. Wakati amenyoka kabisa pale.
Wakati amenyoka, nikikataa roho ya mauti, nikiitia jina la Yesu wa kuhani Musa.
Ehe.
Baada ya nusu saa nikasikia nafanya
Ndio. Yesu Kristo ngomeni arejeshaye uhai. Wewe nyanyuka tena kwenye kiti. Chapa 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 chapa. Makofi yenye ujazo. Piga amina kubwa. Yaani mzee alikuwa amenyoka, ni wa baridi, wala hapumui kabisa.
ndio, hapumui kabisa, maana
Ukaamua kuliitia jina la Yesu Kristo wa kuhani Musa wa ngomeni na kutumia vifaa vya kiroho, mafuta ya mwezi wa 11, nusu saa nzima.
amina, ndio, ndio, nusu saa.
Ehe.
Baada ya hapo nikasikia anapumua fanya, ndo pale nikamshukuru Mungu, nikaendelea kumtukuza Yesu wa kuhani Musa.
Na kuanzia hapo akawa amenyanyuka na ni mzima kabisa.
Amenyanyuka, ndo hapo namuona mzima kabisa.
Makofi yako na vigelegele vyako viko wapi? Ungeongeza tena amina nyingine ya kutosha. Sema amina kubwa. Mzee ungetusalimia, tusalimie tu.
Asante baba, asante sana baba, asante.
Makofi mazito na vigelegele vya kutosha kwa Yesu hapo ulipo. Hebu ongeza tena mikono mingine mikubwa.